Kwa majina naitwa Roda Edward Kunchela, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi. Kama ambavyo nimekuwa nimeliongea jambo hili pia asubuhi. Kwanza tunatoa salamu za rambirambi kwenye chama chetu katika ngazi zote, kianzia kwa mwenyekiti wa Chadema Taifa, lakini pia na viongozi wote wa sekretariat, wajumbe wa kamati kuu wote kwa tukio zito la kifo cha mzee wetu Ali Kibao. Alikuwa mkurugenzi huyu, ni nafasi kubwa sana. Lakini pia alikuwa ni mjumbe wa sekretariat ya chama taifa. Kwa hiyo kufa kinyama kwa kiwango hiki, kumwagiwa tindikali, kuuawa na kutupwa kama mnyama tu huko Ununio na kuokotwa kwenye hospitali huko alikookotwa Mwananyamala, ni jambo ambalo linaumiza sana. Kwa hiyo tunalaani kama mkoa, lakini pia tunatoa salamu zetu za rambirambi kwa mwenyekiti wa mkoa wa Tanga, mwenyekiti wa Chadema, lakini pia na viongozi wote wanaohusika na wananchi wote waliosikitishwa na jambo hili. Tumeona kauli ya rais ambayo ameisema jana kwamba anaagiza vyombo vya usalama vifanye kazi kwa kutoa tamko, lile tamko kwamba uchunguzi ufanyike kutokana na kifo hiki, waliohusika wakamatwe. Lakini tuna historia mbaya. Unajua sisi ni viongozi wa kisiasa. Matamko yamekuwa yanatolewa kwa muda mrefu. Sisi kwa 100% hatuna imani na vyombo vya usalama. Ili jambo liko hivyo. Kwa hiyo kauli aliyotoa rais ni wajibu wake kuitoa, lakini tunaona kama iko kisiasa kwa sababu tunatuhumu siku zote vyombo vya usalama. Tumekuwa tunatoa taarifa kwenye polisi, usalama wa taifa wenyewe, lakini yako mambo mbalimbali ya utekaji na unyanyasaji na ukamataji wa kiholela ambao unafanyika katika nchi yetu na hata katika mkoa wetu wa Katavi. Wiki mbili zilizopita mwenyekiti wetu wa mgombea wetu wa ubunge jimbo la Kavuu, Mheshimiwa Hamisi Steven, amekuwa anafuatiliwa na gari aina ya Noah. Mpaka hivi tunavyoongea haishi nyumbani kwake, ameshatoa taarifa kwenye mamlaka husika. Sasa kitendo cha polisi kuto kuchukua hatua haya matukio ambayo yamekuwa yanatokea mpaka hivi tunavyoongea, hilo ni la kitaifa, lakini yapo mengi yanayofanyika kwenye mkoa wetu. Mauaji yanatokea, nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi. Kipindi hiki kumekuwa kuna vifo vingi vya watu wanachinjana, watoto wanalawitiwa. Haya mambo yangekuwa yanafanyiwa kazi, nadhani rais asingekuwa na kazi ya kuelekeza mamlaka ambayo sisi tunailalamikia. Kwa hiyo mwenyekiti wetu wa taifa ameongea leo kwamba iundwe tume. Ni kweli iundwe tume kwa ajili ya kuchunguza jambo hili, lakini jambo la msingi tunalolisema, tutaendelea kuituhumu mamlaka ambazo zilipaswa zitulinde zimeshindwa kutulinda, na hata tunapopeleka malalamiko kwao hayafanyiwi kazi. Kwa hiyo ni wajibu wa wananchi wenyewe sasa kujilinda. Ndio maana bado tutaendelea kutoa, pamoja na kutoa tamko hili, lakini wanachama wetu, wagombea wetu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, hii hali isiwavunje moyo kwamba na sisi tutatekwa leo tukionekana tunaikosoa serikali ya CCM. Hapana. Hii iwe ni dira ya kuonyesha kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imefeli, na hata tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hawana uwezo wa kushinda kwa sababu wamefanya mambo mengi ambayo hatupaswi kufanyiwa kama wananchi walipa kodi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia kwamba haya matukio yanayofanyika, na yapo mengi ya kisiasa, Deusdedith Soka mpaka leo hajulikani alipo, kina Azro Igwanda, Kipanya wa mkoa wa Rukwa hapa mpaka leo hajulikani alipo. Yako matukio mengi ambayo tume hizi zimeundwa. Kwa hiyo hili jukumu nadhani tunarudisha kwa umma. Ni wajibu wa wao kutulinda. Mtu anapokuja kukamatwa asikamatwe tu na wananchi wanaona. Na tuna sheria mbaya sana kabisa sasa hivi ambayo imepitishwa na bunge kwamba hao vyombo vya dola wanapokuja kukamata, kama ni polisi au ni usalama, anaweza kuja kukamata hata akiwa hajavaa uniform. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba anayekuja kukamata ni polisi au ni mhalifu, kwa sababu sasa kupitia njia hii kwa vyombo vya dola kuto kuchukua hatua itapelekea hata majambazi wote wasio na nia njema na nchi yetu wakavalia njia hiyo hiyo kwamba tumekuja kukamata, sisi ni usalama wa taifa. Kwa hiyo jeshi la polisi lisiendelee kuchafuka na haya.
Lifanyie kazi na kuondoa malalamiko na yaliyopo katika jamii yetu. Hali yetu ni mbaya, damu inanuka katika nchi hii. Kwa hiyo ni wajibu wa mamlaka husika kuchukua hatua ili hali isiendelee kuwa mbaya kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wakachukua hatua mkononi.